Katika msimu ulioisha ndani ya klabu ya Simba hapa tulipigwa changala macho la usajili wa dirisha dogo ule. Kwa nini nimesema tumepigwa changala macho? Kwa sasa klabu ya Simba ipo katika hatua za mwisho kuweza kuhakikisha inajaribu kuclear makosa waliyofanya katika upande wa dirisha dogo juu ya usajili wa msimu uliopita, na hapa ni kwa mchezaji Fred Michael. Kwanza nikukumbushe na aweze kufahamu kwa nini nimesema tulipigwa changala macho. Dirisha dogo tunakumbuka aliyefuatwa Zambia kusajiliwa alikuwa ni Ricky Banda, lakini ghafla akaletwa Fred Michael aliyewahi kuwa kocha msaidizi Mzambia wa klabu ya Simba. Pia Patrick Phiri aliwashauri viongozi wa Simba wa kipindi kile kuwa inahitajika waweze kumsajili Ricky Banda. Alisema Fred Michael anaongoza kwa magoli akifuatiwa na Ricky Banda, lakini Ricky Banda ni mzuri zaidi ya Fred Michael. Kwa hivyo aliweza kuwashauri kwamba wamchukue Ricky Banda, waachane na huyu Fred Michael ambaye yeye anaongoza kwa magoli, wamwache wachukue Ricky Banda kwa sababu Ricky Banda ni miongoni mwa wachezaji wazuri, ila Fred Michael tu sifa ya kuongoza magoli ni sifa ambayo tu anayo, lakini waweze kumchukua huyu Ricky Banda. Kwa hivyo kwa klabu ya Simba hawakuweza kusikiliza ushauri huo, kitu ambacho kwa sasa kinawagharimu sana na wanafikiria kuweza kuachana na huyu Fred Michael, na kwa sasa kwa hatua zimeshafika mwisho, wanahitaji kuweza kuachana naye huyu Fred Michael. Kwa hivi sasa klabu ya Simba wako sokoni kuitafuta saini ya striker mpya pamoja na kiungo mshambuliaji mpya wa pembeni. Naelewa kuna majina manne ya washambuliaji hapo mezani, mojawapo litatangazwa kuitumikia Simba kabla ya dirisha kusajili kuweza kufungwa Agosti 15. Majina ambayo kwa sasa nimeyapata ni kutoka katika chanzo changu. Mapendekezo la Fadlu Davids, kocha mkuu. Kumbuka kocha huyu ni wa South Africa, kwa hivyo pendekezo lake la kwanza anaifahamu vyema ligi ya South Africa huko. Aliweza kupendekeza juu ya mchezaji Abubakar Nasri ambaye amekosa nafasi ya kucheza kwa babe wa Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo aliweza kuona ni vyema aweze kumchukua mchezaji huyu, japokuwa baada ya kuulizia uwezekano wa kuweza kumtafuta mwamba huyu, kwa sasa Mamelodi Sundowns waliweza kuambia tunahitaji kumpeleka kwa mkopo moja kati ya klabu, lakini kama mpo vizuri, karibuni tuweze kufanya dili. Jina lingine ambalo liliweza kujadiliwa juu ya mastaa ambao wanahitajika ni mshambuliaji wakati wa Red Arrows Ricky Banda. Simba huenda wakaweza kumaliza usajili huu wa Ricky Banda kabla ya siku chache zilizopita. Kwa hivyo kwa sasa wana struggle ili kuweza kuhakikisha Ricky Banda awe ni miongoni mwa nyota ambao watakuwepo katika kikosi cha Simba katika msimu huu mpya kabla ya dirisha dogo kuweza kufunga. Kumbuka siku chache zilizopita waliweza kukamilisha usajili wa Musa Kamara golikipa. Bado dirisha halijafungwa, bado usajili haujaisha. Kwa hivyo kwa sasa usajili upo huu hapa. Ricky Banda miongoni mwa wachezaji ambao muda wote atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi.